Ufunuo sura ya 4.
Nyuma ya mambo hayo nilipata maono mengine. Niliona mulango mumoja umefunguliwa wazi mbinguni. Halafu ile sauti niliyosikia mara ya kwanza iliyolia kama baragumu ikaniambia,
"Panda huku, nami nitakuonyesha mambo yanayopaswa kutokea nyuma ya hayo ya mbele."
Na mara moja nikashikwa na Roho wa Mungu. Nikaona kiti cha kifalme kimewekwa kule mbinguni na mtu mmoja alikuwa akiikaa juu ya kiti kile. Mtu yule aliangaa kama mawe ya bei kali ya yaspi na sardio. Kiti kile cha kifalme kilikuwa kimezungukwa na upindi wa mvua uliong'aa kama jiwe la zumaridi. Na kiti kile kilikuwa kimezungukwa na viti vingine 24 vya kifalme, na juu ya viti vile kulikuwa kumeikaa wazee 24. Wale wazee walikuwa wamevaa nguo nyeupe, na juu ya kichwa chao kulikuwa taji za dhahabu. Umeme ulipiga tokea katika kiti kile, na makelele na ngurumo ya radi vilisikilika. Mbele ya kiti kile kulikuwa kukiwaka mienge saba, na hizo ndizo zile roho saba za Mungu. Tena mbele ya kiti kile kulionekana kama bahari ya kioo, kuling'aa sana kama kilauri. Kile kiti cha kifalme kilikuwa kimezungukwa pande zote na viumbe vine vya ajabu vyenye kujaa macho mbele na nyuma. Kiumbe cha kwanza kilifanana na simba, kiumbe cha pili kilifanana na mwana ng'ombe, na kiumbe cha tatu kilifanana na mutu, na kiumbe cha ine kilifanana na tai anayeruka. Na kila kimoja cha viumbe vya ajabu kilikuwa na mabawa sita yenye kujaa macho ndani na nje. Navyo viliimba mchana na usiku bila kuchoka vikisema,
Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu ni Bwana wetu, Mungu mwenye uwezo, aliyekuwa, anayekuwa na anayekuja.
Vile viumbe vine vya ajabu viliimba kwa kumutukuza, kumuheshimia na kumshukuru yule aliyeikaa juu ya kiti cha kifalme, yule anayeishi kwa milele na milele. Kila mara vilipofanya vile, wale wazee 24 waliinama uso mpaka chini mbele ya yule anayeikaa juu ya kiti cha kifalme, wakimwabudu huyo anayeishi kwa milele na milele. Nao walikuwa wakikuja kuweka taji zao mbele ya kiti chake na kusema,
Bwana wetu na Mungu wetu, wewe unastahili utukufu, heshima na uwezo, kwa maana wewe ndiwe uliyeumba vitu vyote, vile vimeumbwa na kupata kuwa kutokana na mapenzi yako.